KASWIZA Online TV. Asante.
Kushauri Mheshimiwa Waziri kwamba katika mpango unaoandaa hebu angalia ukamilishaji wa miradi Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, tunakuwa na miradi mingi ambayo yani haifiki mwisho. Mheshimiwa Waziri, ukiangalia kuna baadhi ya halmashauri mpya zilipewa bilioni 1 za kujenga majengo na ramani ikaletwa ya gorofa. Leo tunamaliza mwaka hamna hela, wala sioni kama kuna dalili ya kupewa tena hela ya kumalizia kwa kipindi kifupi. Watu wameshamaliza majengo, utakuta wengine wameweka mpaka na kenchi, mbao zinaoza, mirunda imeoza. Ikija tena milioni moja, bilioni 1, mnakuwa tena kama mnaanza kulipea majengo upya. Kwa hiyo niombe katika mpango wako upange kukamilisha ile miradi ambayo serikali ilikuwa imeianzisha. Vivyo hivyo Mheshimiwa Waziri, hata kwenye hizi vituo vya afya ulivyotoa pesa, umetoa milioni 250. Tutajenga majengo mengine yatafika renta na ramani mmeleta, mengine yatakamilika, tutabakiza ukamilishaji tena, tunasubiri miaka miwili mitatu ndio nafikiria kutuletea. Kwa hiyo ni vizuri ukatoa kama ni hizi chache mlizotoa zikamilishwe, ziishe, ili mwakani mwanzishe zingine. Tunapozungumza Mheshimiwa Spika, kuna watu wengine humu ndani wana hospitali za wilaya bado hazijakamilika mpaka leo. Kuna wengine pesa zao zilichukuliwa na mfumo wa serikali ule wa mwezi wa sita, mpaka leo watu mimi halmashauri yangu inadai milioni 290 mpaka leo. Sasa tunaenda tena kuanzisha zingine. Kwa hiyo ni vizuri, mpango mzuri ni ule unaokamilisha na watu wanaanza kukitumia. Tunaanzisha vitu, tunasema vizuri majukwaani, halafu kitu linakuwa ni jengo halina huduma, haliwasaidii Watanzania, na sidhani kama wanafaidika sana na hiyo mpango. Na hii nyingine Mheshimiwa Spika, tunazungumza kukuza shirika letu la ndege, na nimeona kwenye mpango unataka tukushauri unajenga viwanja. Mheshimiwa Waziri, mimi nashauri tu, naona hapa Dodoma hatujakaa vizuri. Uwanja wa Dodoma unatumika mwisho saa 12. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ukiwa na kazi Dar es Salaam umeitwa Dodoma, tunakimbizana kweli kuvizia ndege. Kila siku imejaa. Na uwanja ule uliwekwa taa Mheshimiwa Waziri za kutua usiku, lakini feki. Kwa nini msiweke taa ndege ikatua mpaka saa 2, saa 3, saa 4? Tukawa na ruti za usiku. Tumefungiwa taa mpya mpaka leo zinamaliza mwaka hazifanyi kazi. Mheshimiwa Waziri, ni bora kama tulipigwa famba, basi Mheshimiwa Waziri agiza taa tumalize. Uwanja huu ni uwanja wa kiuchumi. Watu wanataka kuja kufanya kazi Dodoma, wamalize mikutano saa 2 wakalale Dar es Salaam. Haya ndio maisha, na Mheshimiwa Rais anasema nchi imefunguka. Kwa hiyo tufungue vitu vyote, sio kufungua vitu nusu nusu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nitazungumza kwa upole sana swala la machinga, maana nikizungumza kwa ukali nitasemwa mimi sio Mtanzania. Lakini nilivyolisema mwanzo nadhani watu hamkunielewa. Lakini kishukuru sana Chama cha Mapinduzi kupitia mwenezi wake alinisaidia. Mimi niliposema niliambiwa mimi ni Mrundi sio Mtanzania. Lakini mheshimiwa na mwenezi wangu kwa sababu yeye ni mweupe, nilitegemea alivyosema wangesema yeye ni Mwarabu. Sasa kwa vile imekuwa ngoma drone, nitalizungumza kwa upole sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi natoka vijijini na mimi ni mkulima wa mpunga. Tunapozungumza leo, junia la mpunga ndani ya mwezi mmoja limeshafika 90,000. Mimi nimeuza jana 90,000. Na wiki mbili tatu tulikuwa tunauza 40,000 50,000. Nikawa najiuliza, huu mchele mpunga tunauza nchi gani ambako labda kumefumuka njaa? Hakuna. Yaani mchele umepanda hapa hapa ndani kwetu. Nikajiuliza swali ni nini? Mheshimiwa Naibu Spika, nimefanya ka research kwa kulingana na akili yangu kadogo tu kwamba walazi wa mchele sasa hivi wameongezeka. Ukienda huko Njombe, Lushoto, wapi, wauza viazi vya chips wanalia vinaoza, hamna walaji. Mimi kwangu nauza mananasi. Tulikuwa tumezoea ukipeleka mananasi mjini wananunua machinga hawa wanakatakata, wanauzia watu shilingi 200 200 100 100, linanunulika. Hakuna Mtanzania anayeweza wengi kununua nanasi la shilingi 300, 3,000 au tikiti maji ambayo ilikuwa inauzwa kwenye kapu shilingi 500, sasa hivi hanunuliki. Na nyinyi wabunge niwaambie, ukiondoa kama hatuna maisha ya kibunge, hata mimi naamini humu ndani wabunge wenzangu kwamba kama Wasukuma wenzangu sisi tunazaa watoto labda 10, 15, bado shangazi na nani wamekuja kukusalimia.
Unaweza kweli ukakaanga chips mkala mlo wa usiku, ukaweza hiyo gharama kuandaa chips? Kwa hiyo watu wote wamerudi kwenye wali, tunakula unabakiza na kiporo mle chai. Kuna watu wanasomesha, wana watoto labda 15, Mheshimiwa Naibu Spika, wana watoto watatu hata Dar es Salaam. Mtoto anatoka Mbagala anasoma shule ya Uhuru, ulikuwa unampa ka elfu, maisha ni magumu, ka elfu anakula ka chips kavu ka kwenye nailoni. Sasa hivi wote machinga wamevurumishwa, mnataka watu wakale kwenye restaurant. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo ni vizuri, mimi nilielewa kabisa Mheshimiwa Rais alivyosema tukawaandalie mazingira mazuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mazingira mazuri ni yapi? Tuna maeneo yameandikwa public interest, labda mimi kwa sababu sijui kizungu, yana kazi gani? He? Kwa mfano Mnazi Mmoja ile iko wazi public interest, sasa hivi wamebaki kukaa mateja tu wavuta unga. Kwa nini msiwaweke pale? Unamtoa mtu unampeleka Mbagala, kengele ya kwanza, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Waziri, tuchunguze vizuri kwamba tunawatoa watu tunawapeleka kule, tunapobaki hapa tunaanzisha vita. Leo Mheshimiwa Spika, mimi nina duka Kariakoo, nijitolee mfano, nina siku ya 7 sijauza, kila siku natuma nauli hapa. Hebu jifikirie, mfanyakazi wangu ambaye nilikuwa nampa 3,000 posho ya chakula, leo inatakiwa akale restaurant chai shilingi 2,000, mchana shilingi 5,000, 8,000 nitaitoa wapi? Na kama mnabisho waheshimiwa wabunge, wewe nenda tu Kariakoo sasa hivi pale Kongo, utaona kila anayefungua duka ana mfuko una hotpot, watu wanakuja na makande, watu wanakuja na wali wa kiporo. Haiwezekani kuhudumia kwa sababu hatuuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa nakushauri sana Mheshimiwa Mwigulu, jaribu kuliangalia, na bahati nzuri umenitaja na kushukuru, maana wewe ni waziri wa fedha, inawezekana una takwimu vizuri kwamba mimi ni tajiri. Mimi ni zao la machinga. Machinga wako aina tofauti, Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna machinga mwingine anashinda tu kupiga mlangoni debe, anakaribisha, anapata 2,000. Usifikiri watu wote wana mitaji, na wao wenye mitaji ndio wanawezesha machinga, huwezi kuwatenganisha. Ukiwatoa machinga Kongo, biashara imekufa. Mheshimiwa Spika, wanaofanya research ni machinga. Unataka unitoe Mwenge nikanunue Kongo, halafu nije nimepanda daladala. Machinga akinunua Kongo anakuja kwa miguu anauza barabarani. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Spika, ili zoezi tulichukua kwa uzuri, lakini hata ukiangalia Mheshimiwa Spika, nilikuwa napata takwimu za mkoa wangu wa Geita vijijini, tunataka kwenda kupiga watu katoro, kuwatoa machinga. Yaani hatuna mtaro wa maji, hatuna waenda kwa mguu, hatuna yani makoosha. Mheshimiwa, tufike mahala kwa kweli kwenye mpango. Mimi najiuliza vizuri Mheshimiwa Naibu Spika, mlitengeneza maandiko mazuri sana, mkajenga mastendi, mkajenga masoko. Chukua mfano soko la Kisutu, Mheshimiwa Naibu Spika, soko la kuku. Kuku, bahati nzuri kuku zinatoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa Mwigulu. Kuku ya Singida huko Kinampanda huko unaipeleka kwenye soko la Kioo na Kigae, ikidodoa hivi inaumia mdomo, ikiangalia juu kuna taa. Zimeshindikana. Ndio maana rais anawaambia jamani, haya masoko mengine tuyageuze yawe ukumbi wa starehe. Hamuelewi. Kwa nini msifanye hivi gharama za kuandaa mastendi, masoko ya ajabu ajabu, mkawekeza kwa machinga kuliko kuwatesa watu kwa design? Kwa kweli Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, najiuliza mpaka kuna masoko mengine ambayo machinga tumeanzisha wenyewe tunaenda kupigwa. Chukua mfano Mheshimiwa Naibu Spika, Mwanza Nyamagana, kuna soko linaitwa Buhongwa kule barabarani, watu wameenda wameanzisha miaka na miaka. Leo tunatengeneza mazingira bora. Mheshimiwa Naibu Spika, unaenda unawatoa barabarani unawapeleka dampo yanapotupa vinyesi.
Mheshimiwa Msukuma, muda wako umekwisha.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, umenipata vizuri kuhusu kuku.
Mheshimiwa Ahmed Shabib.
KASWIZA Online TV. Asante.